Mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais madarakani una maana kubwa kwa upande wa RUWASA hasa Kyela. Una maana kubwa kwa maana kwamba nikitolea tu mfano mradi wa maji wa Mababu kwamba tulianza mwaka 2020 mwezi wa 8. Kwa hiyo mpaka tunapomaliza ule mwaka wa fedha ni kama tulikuwa tumefanikiwa kujenga tenki. Sasa tenki ni karibu milioni 70, 70, 70, 75. Sasa mradi wa milioni 344. Kwa hiyo fedha zilizobaki zote zimeletwa na Mheshimiwa Samia. Tukazikamilisha milioni 344. Kwa hiyo tunaona una thamani sana. Lakini hata ukiangalia tu hela tunazosema tumeletewa milioni 110 Matema, milioni 30 Kombe, milioni 80 Kisiosio, milioni 685 za mradi wa Shinyanga zimekuja ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaona una maana sana kwetu kwa sababu sekta ya maji tumeshikwa mkono vizuri. Na sisi tunapambana kuhakikisha kwamba fedha zinapokaa, zinapopatikana basi hazichukui muda mrefu kukaa. Tunafanyiwa kazi, tunanunua vifaa kama ni fursa account, tunaingiza mafundi, tunaendelea. Kwa hiyo na hata hii swala la mradi wa maji wa Ngana ambao utashughulika na upande wa tarafa ya Nyakyusa, mradi wa bilioni 7, tumeshapata ridhaa kwamba unatafutiwa mkandarasi. Hatua hiyo pekee yake maana yake inatupa imani kwamba ndani kabla ya kufika mwezi wa 6 tutakuwa na mkandarasi anashughulika na mradi wa Ngana ambao unashughulika vijiji 19. Sio swala dogo ukiongelea mradi ambao una vijiji vitatu, vinne, 10 na kitu. Kwa kweli tunafarijika kwamba mwaka wa Mheshimiwa Rais kwa kweli umekuwa wa maana sana kwa RUWASA na hasa wilaya ya Kyela, kwa sababu sekta ya maji kidogo tunaona kwamba tumepata fedha na tunatekeleza na miradi inakwenda, na tunaendelea kushukuru Mheshimiwa Rais aendelee kutusaidia ili tuweze kutenda kazi kwenye sekta ya maji iweze kunawiri zaidi.
Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa Mama Samia, wilaya ya Rungwe tulibahatika kuwa na miradi 33 ya ujenzi pamoja na miradi ya ukarabati. Na mpaka sasa kati ya hiyo miradi 33 tayari miradi 12 imeshakamilika na wananchi wameanza kupata huduma ya maji na wanapata huduma ya maji kwa muda wa masaa 24. Na miradi hiyo iliyobaki nayo ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji, ambapo kwa ujumla wake gharama za miradi hiyo yote ni zaidi ya bilioni 3. Hali ya upatikanaji wa huduma ya maji katika wilaya nzima mpaka sasa ni asilimia 73.8. Napenda kuwaambia watu wa jamii ya wilaya ya Rungwe, wananchi kwa ujumla, kwamba sisi kama taasisi tunategemea mpaka mwaka 2025 tutakuwa na coverage au tutakuwa tumefikia wanajamii katika swala la upatikanaji wa maji kwa zaidi ya asilimia 85. Kupelekea tujihakikishie hilo, mama amekuwa mstari wa mbele kuwa bega kwa bega na sisi katika kulifanikisha hili kwa njia ya kutoa fedha za kutosha, kwa sababu isitoshe katika mwaka huu wa fedha tu tumepokea au tumetengewa bajeti ya bilioni 3.9 kwa ajili ya utekelezaji wa huduma za maji vijijini. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru sana mama kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika utekelezaji wa shughuli hizi za kuhakikisha kwamba tunamtoa mama ndoo kichwani, asiendelee kutembea umbali wa mita zaidi ya mita 400 kama sera au kama serikali inavyohitaji.
Furaha tulionayo kwa Wanaigalamu ni kupata maji, huduma ya maji imetufikia. Japo kama kulikuwa hadha ile tulikuwa hadha ile wakina mama waliokuwa nayo kusumbuka kwenda kutafuta maji mbali, sasa nadhani hilo tatizo limeisha na wanashangilia kwa kina mama, na shukrani zetu za dhati kabisa tuzipeleke kwa serikali yetu ya Mama Samia na watu wa RUWASA ambao ndo wasimamizi mkuu, ndo wasambazaji mkuu, waendeshaji mkuu wa mradi huu kuhakikisha unakamilika. Na sisi kama wananchi wa Igalamu tunaahidi kuulinda huo mradi ili usije ukaingia, usije ukadumu kutokana na tofauti na malengo ya serikali.
Kabla ya haya maji, kwa kweli mimi mwenyewe tu baba akinituma mtoni kanifatie maji ya kuoga, anapaka mate kwenye paji la uso. Haya mate yakikauka, hey, shauri yako. Sasa tunaenda mtoni, nakimbia nakimbia nakimbia, na ukiangalia mtoni kwenyewe mbali, kurudi nyumbani tayari umechelewa.
Kipigo. Wamechelewa kuleta maji. Yaani kwa kweli haya maji, yaani sasa hivi ni raha tupu yani, yaani ni shangwe iliyoje, ni furaha iliyo tupu. Yaani tunashukuru sana. Tumehangaika sana. Kama ndo maji tumehangaika sana. Tunaishukuru sana serikali.